Ili ulipe kodi, ili uendelee kuishi. Mimi niwahakikishieni, mimi mwanahabari mwenzenu, mko salama chini ya Rais Samia, mko salama chini ya mwanahabari mwenzenu, na waziri mkuu ni mwanahabari mwenzetu. Kazi yake ya kwanza alikuwa awe mtangazaji wa TBC, akachomoka kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu, niwahakikishieni mko salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho, wakati tunaenda kufanya mapitio hayo ya sheria, kanuni na taratibu, nataka kuwaomba wanahabari wenzangu, wakati tunafanya kazi zetu tuvae viatu vya wale tunaowapelekea habari zetu. This is very important. Na hapa nataka kutoa mifano miwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku moja blog moja imeandika story. Wamechukua picha, na hii nilishaisema, nataka niseme hapa muone ukubwa wa hili jambo. Wamechukua picha ya gari imepata ajali, imechakaa kabisa. Alafu pembeni ya ile gari wakaweka picha yangu. Alafu huku hivi wakaweka kina mama wameshika vichwa wanalia. Alafu wakasema maskini Nape, vilio vya tawala. Mimi niko ofisini naendelea na kazi. Naona simu za mama yangu mzazi. Anapiga anapiga pale, nikasema kuna tatizo gani? Nikapokea, nikamwambia mama kuna nini? Anasema namtafuta Nape. Nikamwambia ni mimi mama ninayeongea. Na bahati mbaya mamangu ana mtoto mmoja tu. Nikamwambia ni mimi. Akasema hapana, nimeambiwa mwanangu amepata ajali amefariki. Nikamwambia mama, unayeongea naye ndiye mwanao, ni mimi. Ikabidi kupiga video anione. Akanitumia ile picha. Akaniambia hichi nachokiona huku ni nini? Nikamwambia mama, hawa ni vijana wameamua kufanya michezo mtandaoni. Nikuulize swali, hebu fikiri mama angekuwa na pressure, halafu anatumiwa, anaona, halafu habari ya ndani sio habari ulioiweka juu. Fikiria angekuwa ni mamako mzazi, ni mwanao, ni nani? Tunapeleka salamu gani? Manake huyu angemuua kwa mchezo mdogo. Mchezo wako kwa rasilimali kubwa uliopewa na serikali na uhuru na Rais Samia ni kifo cha mtu fulani ambaye hukumjali.